Mtazamaji wa Simba Pro, of course bado tupo mkoa wa Njombe. Wilaya hii ni wilaya halmashauri ya Makambako, na tuko hapa kwa siku kadhaa of course kwa ajili ya kuonana na wanasimba katika eneo hili.
Halmashauri.
Na jana tulikuwa tumepata nafasi ya kutizama mchezo mkubwa wa robo fainali ya ligi ya mabingwa kati ya Al-Ahly waliokuwa wenyeji wakimkaribisha Simba Sports Club kwenye hatua ya mtoano, mchezo wa raundi ya pili manake. Mchezo wa kwanza Simba tulipoteza kwa bao 1-0 Benjamin Mkapa, alafu jana matokeo pia hayakwenda vizuri tukapoteza kwa mabao 2-0. Of course Simba Pro tumetia kambi ya siku kadhaa hapa Makambako na tupo na Zawadi Fungo ambaye yeye ni mdau lakini ni mshabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Tutaongea naye hapa, atatupa maoni yake nini ambacho amekiona katika mchezo wa jana kati ya Al-Ahly na Simba Sports Club. Na nafikiri atakuwa na maoni yake pia kuelekea msimu ujao, kwa sababu Simba imekuwa ikifika hatua ya robo fainali mara kadhaa inakita hapo, haisogei hatua zinazofuata. Sasa nafikiri leo tunaweza tukakaa tukadiscuss nini ambacho unadhani pengine kinafelisha au kinapelekea Simba kushindwa kusonga hatua ya mbele ya nusu fainali. Mara nyingi huwa tunakaribia kusonga, tunatolewa labda kwenye penalty, kwa mfano kama dhidi ya Wydad tulitolewa kwa mikwaju ya penalty. Tuliwahi kutolewa kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho na Orlando kwa mikwaju ya penalty. Jana tumetolewa kwa aggregate ya mabao 3-0. Nafikiri ni miongoni mwa robo fainali ambazo tumetolewa kwa aggregate ya score kubwa, ukiachana na ile ambayo tulitolewa na Mazembe mwaka 2018 ile tukafungwa mabao 4 DR Congo. Bwana Zawadi, nafikiri game umeiangalia kwanza, tuanzie hapo.
Ndio, game nimeiangalia vizuri dakika zote 90. Nimeiona mapungufu yamekuwa kama yakijirudia. Kwa mfano kwenye nafasi, kukosa nafasi imekuwa kama inajirudia. Safari ile Dar es Salaam tumekosa nafasi nyingi.
Ndio.
Jana imeonekana mabeki tena yanajirudia, yani kama yale yale yanafanana. Kwa hiyo mimi ninachokiona ni kama kuna wachezaji baadhi hawastahili kuwepo pale Simba, yani wachezaji ambao wana viwango vya chini. Vile vile na mabeki nao, kuna baadhi ya mabeki nao wameshakuwa wamechoka. Kwa mfano ukimtazama Shomari Kapombe, kuna goli la kwanza wakati tunafungwa lile, yeye ndo alienda kumaki ule mpira,
Okay. Kumaki Reda Slim nafikiri.
alicheza mpira pasipo makadirio mazuri, beki yeye akadondoka, jamaa akaenda wakafanya shambulio wakaweza kupata goli.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri point yako zaidi umelenga kwamba maboresho ya kikosi yanahitajika kwa asilimia kubwa.
Maboresho ya kikosi yanahitajika tena kwa asilimia kubwa sana, kubwa.
Maana kuna wadau wengine wanasema kwamba Simba iliwatoa jasho Al-Ahly. Wanasema kwamba Simba bwana iliwatoa yani Al-Ahly wakupata mechi nyepesi. Unajua, kwa hiyo na maana kuna wengine wanaamini kwamba ile squad inahitaji maboresho madogo madogo tu ili kuweza kuvuka, lakini kwa upande wako naona umesema ni makubwa sio madogo.
Kwa upande wangu naona ni makubwa, kwa sababu katika robo fainali zote nilizoziona hii ndio imekuwa mbovu zaidi kwetu.
Hii ndo mbovu zaidi.
Zaidi ukiacha ile ya Mazembe ambayo umezungumza mwanzo, ya Mazembe ilikuwa mbovu zaidi, lakini hii imekuwa mbaya kuliko ya msimu miwili iliyopita, kwa sababu tumekuwa nafasi ya nyumbani tulikosa na tukaruhusu goli moja, tumeenda ugenini tumeruhusu goli mbili.
Ile tulikuwa tuna uzoefu. Okay.
Kwa hiyo ukiangalia pale tuna uhitaji maboresho makubwa sana kwenye kikosi, kianzia mbele, safu ya ushambuliaji na ziada ya mabeki pamoja na viungo, nafasi zote zinahitaji.
Ndio. Of course Simba ilimuondoa Moses Phiri, ikamuondoa na Jean Baleke. Baleke aliondoka akiwa na goli 8 na ndo alikuwa top scorer wa NBC, alikuwa anafungamana na Stephane Aziz Ki wakati anaondoka.
Ndio.
Lakini alikuwa top scorer wa Simba of course toka alipofika kutokea Mazembe. Watu wamekuwa wakilalamika kwamba Simba hawakupaswa kuwaondoa wale. Sasa narudi kwa upande wako, unadhani maybe Baleke angekuwepo labda na Moses Phiri angekuwepo, tulikuwa tuna nafasi ya kiwango ya kiasi gani kuweza kuingia kwenye hatua ya nusu, maybe mchango wao kwa ujumla?
Ukizungumzia Baleke pamoja na Moses Phiri, kuwatoa wale kumleta Jobe na yule Fredi, mimi sijui viongozi walitumia ushauri gani kwa wachezaji kama wale.
Ndio.
Wachezaji walioondoka walikuwa ni bora kuliko hao waliokuja. Yaani ukiangalia tu kwa mechi walizocheza wale na hao walizocheza, Moses Phiri bado alikuwa na nafasi ya kubaki Simba. Ukiangalia wachezaji wanayekuja, hatukatai kwamba uwezo wake ulikuwa naye kama umepungua, lakini tulikuwa tunahitaji mtu akija mbadala wa Moses Phiri awe zaidi ya Moses Phiri.
Na si kama hao waliokuja, wako tofauti.
Okay.
Na swala la Baleke, Baleke naye alikuwa yuko vizuri. Sasa sijajua shida ni nini ilitokea mpaka yule ikaonekana inatakiwa aondoke.
Nafikiri Benchikha anaonekana hakuwa akivutiwa na jinsi ambavyo Baleke amekuwa akicheza. Na nadhani hiyo inaweza ikawa ni sababu. Kwa hiyo kwa Bwana Fungo, naamini wangekuwepo maybe Baleke na Moses Phiri, kuna kitu pengine kingebadilika kwenye safu ya ushambuliaji na zile nafasi ambazo Simba wamekuwa wakikosa sana zingeweza kutumika na kuwa mabao.
Naamini hilo kwa sababu Baleke alikuwa anajitahidi, kuna nafasi nyingi alikuwa anaweza kuzitumia ukilinganisha na hao forward wawili waliokuwa wamekuja, Moses nani huyu
Fred Michael na Jobe.
Fred Michael na Jobe.
Okay.
Lakini Baleke niona kama alikuwa bora zaidi kuliko hawa waliopo. Kwa hiyo haya makosa nadhani kwenye hizi game mbili za Al-Ahly nyumbani na ugenini, nadhani viongozi watakuwa wameona tunahitaji maboresho makubwa, sio madogo, kwa sababu hatua ya kufika robo finali zaidi ya mara tatu mara nne unaishia pale pale, ina maana hapo bado hatuna malengo.
Kweli. Na of course nimeona watu baadhi wanasema kwamba Al-Ahly hawakuwa kwenye ule ubora wao ambao mara zote wamekuwa nao msimu huu manake. Wanafika mbali na kusema kwamba kama Simba wangetulia basi wangeweza kuwatoa Al-Ahly na pengine mechi ingeweza kumalizwa katika dimba la Benjamin Mkapa kwa kufunga yani kwa Simba kuondoka na ushindi mnono kuanzia goli 3. Kwa jinsi ulivyoiangalia ile mechi ya kwanza, uliona kitu kama hicho, labda Simba wangeweza kuondoka na ushindi kama ule kama wangetulia?
Ni kweli mechi ya kwanza ile kama Simba wangekuwa na utulivu na wana forward ambao wana uhakika mzuri, kwa anatoka na zaidi hata goli 3. Na kama tungempiga yule Dar es Salaam goli 3 kule kwake yule asingetutoa. Mpira wake ni kweli umepungua kidogo kidogo, makali ya Al Ahly ile imepungua, huwezi kufananisha na ile ya miaka mitatu nyuma.
Yeah. Okay.
Anatupiga goli 5 kule. Sisi tuna timu bora, yeye ana bora zaidi.
Okay.
Kwa sababu
Lakini ni bingwa mtetezi yule.
ndio ni bingwa mtetezi, lakini tunaona anavyocheza amepungua.
Sasa hivi kapungua. Okay. Sasa kwa mfano eneo la benchi la ufundi labda Benchikha, unaridhishwa na performance ambayo Simba wanaonyesha chini ya usimamizi wake maybe? Au wewe unaamini tu ni wachezaji ndio hatuna?
Hapana, uongozi naamini hasa benchi la ufundi pamoja akiongozwa na kocha. Mimi kocha namwamini.
Kocha unamwamini?
Mpira wanaocheza Simba unaona kabisa juhudi zipo, lakini ni uwezo wa wachezaji.
Okay.
Uwezo wa wachezaji. Wanahitajika wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu. Kujituma, wachezaji wanajituma, mifumo unaona kabisa mwalimu amekuja na mfumo huu na wanacheza. Lakini unakuta mchezaji anajituma lakini uwezo wake unaonyesha kwamba uwezo wake ni wa chini.
Sawa sawa. Sasa tumeshatoka kwenye robo finali. Tunarudi kwenye swala zima la ligi kuu. Nafasi yetu kama Simba, kwa sababu Yanga mchezo wa mwisho wa ligi walipoteza dhidi ya Azam FC nafikiri. Simba tuna nafasi still bado ya kugombania ubingwa wa ligi kwa unavyoona wewe?
Nafasi bado ipo kwa sababu mechi bado ni nyingi, na nadhani tulikuwa tunazidiwa point 7. Sisi nadhani tuna mchezo mmoja, mnabaki na point 4.
Tukishinda ina maana zitabaki 4.
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu inawezekana.
Sawa. Na nakumbuka Simba tukimalizana na Ihefu nafikiri tunacheza na Ihefu ndio imebadilishwa jina sasa hivi inaitwa Singida.
Singida
Sasa tunakuja tunacheza na Yanga. Si ndio?
ndio.
Kwa hiyo ina maana ili kupunguza lile gap la pointi 4 ina maana tunabidi tumfunge Yanga.
Ndio. Hiyo uwezekano upo. Uwezekano wa kumfunga Ihefu upo, kumfunga na Yanga upo, kwa sababu timu kubwa haifungwi mara mbili. Mimi nadhani wachezaji wameona mapungufu waliokuwa wameyafanya, kocha wameyafanyia kazi.
Okay. Ndio.
Game inakuja marudiano tena unakubali kufungwa. Nadhani si kitu rahisi. Hiyo mechi itakuwa ni kweli itakuwa ngumu. Yanga wako bora, Simba nao wako bora, lakini timu kubwa haifungwi mara mbili.
Kwa hiyo nafasi ijayo ni Simba kuweza kushinda na kuchukua ubingwa.
Ndio, lazima score, lazima score. Lazima score. Ni kujipanga tu benchi la ufundi vizuri.
Of course
Kwa sawa.
nimefika hapa Makambako nimeona kama mwamko wa soka ni mkubwa na mashabiki wa Simba nimeona wapo wa kutosha hapa. Hii inatokana na nini?
Kiujumla halmashauri ya mji wa Makambako ni wapenda soka.
Ndio.
Ni soka la ndani mpaka la nje. Wanapenda sana soka. Isipokuwa tu hatuna timu ya ligi kuu.
Ya ligi kuu.
Lakini ukifuatilia kwenye michezo tunapenda sana soka sana, tena sana. Nadhani umeshapita kwenye vibanda umiza umeona.
Ndio.
Tuko vizuri sana kwenye swala la soka na tunafuatilia.
Ise kweli nimeona. Bana, nilikuwa na Zawadi Fungo hapa, tumediscuss mambo mbalimbali kuhusiana na mchezo wa jana wa Simba Sports Club ambao walikuwa wanacheza robo finali na Al-Ahly, au sio? Na bahati mbaya sana Simba tuliweza kupoteza kwa mabao 2-0 na tukaweza kuondoshwa kwa mara nyingine tena kwenye hatua ya robo finali, safari hii tukifungwa nje ndani, ikiwa ni kwa mara ya kwanza toka tumeshiriki michuano hii katika hatua ya robo finali, au sio? Nafikiri umepata chochote kitu. Nikukumbushe kitu kimoja, Simba Pro tupo kwa ajili ya mashabiki wa Simba, tuko kwa ajili yenu wafuatiliaji wetu. Kwa hiyo ningeomba ufanye mpango usubscribe, kisha ubofye alama ya kengele ili tunapoposti video zetu uweze kuwa wa kwanza kuzipata, au sio? Tukutane sasa kwenye video zijazo.